Kaenda huko alipishwa 10,000 na mbuzi, nikatoa 10,000 kamili 1 mpaka 10 na mbuzi, kaenda kwa mtu mganga, haikufaulu. Akarudi tena, akasema hapana, amerogwa, kuna mganga huko Rabai, pikipiki mpaka huko 4,000, kuna kitu. Akasema hapana, kuna mganga mwingine huko kwetu Manguda, kali sana, mwanamke. Akapelekwa, akataka 11,000 na mbuzi, nikatoa, hakuna kitu. Karudi tena mpaka hapa tena. Tufanyaje? Nenda naye Kinango. Hapana, huu si hospitali, wewe ndio hujielewi. Kuna mganga mwingine tu bosi mchapo huko Zamoto, akapelekwa, akachukua 7,000, hakuna kitu. Kutoka Zamonzo akasema hapana, hata huko kufika, twende Walubamba, kuna wazee kule wa Kidigo wanajua kutoa majini kwa tumbo kabisa. Akaenda huko. Siku hiyo hii shule itoa 10,000, hii shule hii pamoja, akapewa, akawa peleke Kinango, akasema ndio, hakuenda Kinango. Hata walimu wameenda Kinango, Kinango hayuko, ameenda Mwalubamba, hakuna kitu. Tena tena hapa kama sasa tupeleke Makadara, tena Makadara, kaambia moyo kidogo umefura, nataka matibabu. Akatibu moyo 30,000 ya kwanza, akapata nafuu, tukarudi tena hapa. Wiki ya pili vile vile, akaenda tena Makadara 27,000, akapata nafuu. Akatu siku mbili tu, hali ndio hiyo. Akaenda Kinango, kalipa 7,000 hapa Kinango. Akatu Mombasa yenyewe ilikuja saa 10 jioni, saa 12 tayari hali ndio hiyo tena. Makadara alipa 22,000, ikawa sasa pesa inabidi hiyo pesa akalipa na Mombasa Cement 22,000. Pana mtoto hapa amekuja dada yake akasema hapana, kule ujamaa kuna pasa kule. Nikapigwa simu, kuna pasa huko Third World, tupeleke. Mimi sasa nimechoka, waganga wamekula pesa hospitali. Kwa nikasema mpelekeni. Pesa ngapi? Nikamwambia tu hatujui pesa ngapi. Wakaenda kwa pasa. Kanipiga simu, tumefika, pasa yuko hapa namwombea. Kamuuliza ni mzee kijana, kwa kijana. Akasema sitapeli huyo. Pasa akasema sawa. Ikakaa siku mbili nikaenda. Tukifika saa 4 pasa amefika. Nikasema ni yupi? Nikamwambia ni huyu. Onyesha huyu. Uliza haya, pasa wewe nataka pesa ngapi? Akasema mimi sichukui pesa ya mtu. Mimi nilikuwa bure na nilikuwa mpeane bure. Wakati tuombe Mungu takavyokuwa ni hivi, lakini mimi nilikuwa bure kama peana bure. Pesa shilingi yako. Akamwombea pale mwezi miwili kwa nafuu. Nikamwambia kama anakuwa nafuu nipe nende nyumbani. Wale sasa huko mama yako huku, mimi niko huku, yeye yuko huku. Akasema hapana, tutaenda sote mpaka nyumbani. Nikafanya maombi twende pamoja. Na kama huna pesa mimi niko nazo. Nikamwambia a, ngoja nipige simu ndugu zangu. Mimi kama ndugu zangu hapa, kuna baba mkubwa, kuna baba mdogo, kapiga simu wote. Wakachangia 7,000. Nikachukua mati na probox yake. Kutoka Likoni mpaka hapa. Tulifika hapa saa 7. Kafanya maombi vizuri. Kula vizuri hapa, wakakuja mpaka watu wengine wakakuja kuombewa. Akapata nafuu. Akarudi shule. Akasoma vizuri mpaka akamaliza standard yake vizuri. Sasa kwa kuwa kama sio riziki yako huwezi zuia. Sasa akapata shule nyingine ya sekondari huku Mtito. Akasema ni mbali huko na hali yake hiyo si nzuri. Wakati tuombe hapa Ndovuni. Mpaka akaenda Ndovuni kwa nafasi akapata. Mwenyewe akasema hapana, mimi nataka kasome kule mahali wewe uko. Akasema nanjo. Akakuja kule nikaongea na pastor. Akasema hapa kuna principal hapa ambaye ni mtumishi wangu. Nikaongea na yeye. Ongea na yeye akakubali. Alikuwa nianze mali ya kesho kutwa hapo form 1. Sasa akaniambia kifua kinauma, kifua kinauma, waka moto akasema pastor. Njoo, kifika sema hiki kifua kinawaka moto. Sijui ni nini. Akasema sawa, lakini mamako akuje, uende kule mpaka kaangaliwe ni nini anasababisha uso wake moto. Piga simu mamake, siku moja akapiga akakuja. Nikamweleza, na tuende. Wameenda wenyewe kwa mguu, si eti walibebwa na mtu. Mpaka feri wakavuka mpaka Makadara, ilikuwa Alhamisi iliyopita. Alhamisi hiyo akalazwa saa 2 usiku, wafika saa 4 kule, kile mambo ya Makadara ile pita pite.
Saa 2 usiku na ngoja babidi. Kufika asubuhi napigwa simu, hapo hali ni mbaya. Nikifika haongei tayari. Shida ni nini? Na mimi tapika lakini haongei. Sasa sawa. Fika saa Jumamosi saa 4 akatoka pale, kupeleka ICU. ICU kule mpaka juzi nikifika napiga simu naambiwa Rafu anaongea mpaka tunataka uja kunywa. Nikifika kweli huyu nisemea shikamoo baba, najua amepona. Usiku huo tayari apigwa simu saa 9 naambiwa baba ameaga. Sasa ndio sababu ya kuwa mimi ni Muislamu, bibi yangu ni Mkristo. Ukristo wa bibi yangu kutoka kitambo tayari mbovu. Lakini wajuzi alikuja kwa sababu ya neema. Sasa alikuwa akiomba pale kwa mkwaju. Ndio nikamwambia sasa kwa mkwaju hapa itakuwaje? Siende kanisa pale iko pale iko. Akasema mimi nataka hapa mkwaju. Nikamwambia yaomba. Akapiga simu kwa pastor. Mimi nataka niende kwa kanisa jirani hapa, mimi ni mbali na mwanangu yake ndio. Akaambiwa omba hapo hapo. Akaniomba sehemu. Sasa mimi nitaomba vipi hapa nje? Nikamwambia sasa chagua, nitaomba pale na pale. Akachagua pale. Kama na mimi sina pesa ya kanisa. Nitajenga vipi? Akasema watumishi wako humo utajengwa. Ndio maana kanisa iko pale, mimi mwenyewe nilipewa ruhusa jengwe. Kwa hiyo neema huyu alibeba neema nyingi sana kwa hii boma. Na hayo tu na mwingine. Nadhani na wakati na pia umeenda. Lakini sura nyingi kwa shida kwa hii boma. Asante.